Kama fursa ya kufanya kwa sababu hautaki watu wafanye nini? Wapigane. Haufundishwi huu mchezo kwa sababu watu wapigane. No. Huu mchezo unafundishwa kwa sababu ukusaidie, ukupe pesa. Huu mchezo, kuna michezo ambayo inafanyika nje ya nchi. Kuna selection huwa zinafanyika mpaka hizi club za huku chini. Ukichaguliwa ukienda kule, wewe the moment umechaguliwa, huo umewekewa laki ngapi? 2. Aidha kule nje utashinda, utashindwa, wewe hiyo fani ni yako hiyo. Ukirudi nyumbani unasaidia wazazi wako, seti ni yangu mimi ama ni ya coach wako. No. Itakuwa ni yako wewe na familia yako. Na endapo hata umepata kazi pia ya taekwondo still, hiyo ni yako wewe. Si ni yangu mimi. Tumeelewana? Kama tulivyoongea ile pale awali. Tukiangalia wasichana wetu ni mdogo mwenyewe lakini bado ashatolewa mtoto kwa sababu ya idleness. Imefika time ya jioni, instead aje zoezi, yeye yuko pale nyumbani, amekaa pale pale. Anatumia hiyo time vibaya. Sisi tuko mbio na mimi kule niko mbio zaidi kwa sababu najaribu kuangalia watu ambao wanaweza kuwafadhili nyinyi ambao mnashughulika na taekwondo. Tuwaleta huku mpaka wazungu ikiwezekana. Umeelewa? Ukiwa sponsored wewe utasaidika wewe, kama ni kusomeshwa utasomeshwa wewe na familia yako itafaidika. Na opportunity hiyo ni pale kupitana na hii game. Tumeelewana? Tujaribu kusaidia hawa wazazi wetu wanatutegemea sisi. Kama wewe hautajishughulisha vilivyo ama hautashughulika na groups ambazo zinataka maendeleo ya baadaye, utajishughulisha na groups ambazo zinachangia wewe upotee, basi utapotea. Tumeelewana? Saa hii mambo yamekuwa tofauti sana. Mambo ya sheria ya Kenya imekuwa iko tight sana, hususan kwa hawa dada zetu hawa wadogo hawa. Tujaribu kuwaheshimu na kuwapenda. Endapo mtu amekuja hapa na ni msichana, tunampa heshima kama mchezaji mwenzetu. Usichukue advantage ukasema huyu ni msichana, huyu amepata. No, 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 utafungwa vibaya sana. Umeelewa? Utafungwa kwa sababu ukifika pale unaulizwa na miaka mingapi? Mimi niko na 25. Jaji anakuambia huyu muongezee 25. Sasa naambia wewe miaka 50 hiyo yote utakuwa umeenda huko, ukirudi huko utakuwa huna